Mpendwa ndugu yangu, leo tena Bwana wetu Yesu Kristo anatoa changamoto ya huruma ya Mungu na kanuni za maisha ya kila siku ya wanadamu. Huruma ya Mungu na taratibu na sheria za wanadamu ambazo zinatuongoza pia katika kutafuta hiyo amani na furaha katika nafsi zetu. Changamoto ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaitoa ni ile hali ambayo wakati fulani tunakuwa walevi katika kuelekea sheria na taratibu, hata tena zinakosa kutupa ule msingi wake, ule wa furaha na amani katika maisha. Kwa sababu sheria na taratibu zinawekwa, lengo msingi ni kuleta amani na utulivu, lakini baadaye mwanadamu hawezi kuishi kwa furaha. Ila tunapoingia katika ulevi uliopitiliza wa hizo sheria na kanuni, wakati fulani, sio wakati wote, wakati fulani tunafikia katika hatia ya hata kuondoa hiyo furaha na utulivu na hali ya kutengamaa kwa jamii. Nafikia wakati fulani tunapata shida hiyo. Ndio maana sasa yeye akahoji, tunaweka sheria kwa ajili ya wanadamu, sifanyike jambo hili, lakini tunatenda jambo mithili ya hilo hilo katika faida ya wanyama. Ndio tunasema hapo sasa tunaingia katika hiyo hatia ya ulevi. Basi unaonja huyu ndugu anahangaika na ugonjwa ambao unamtafuna kwa muda wa siku kadhaa. Kwenye kisa kilichopita kwa siku kadhaa tulisikia yule ndugu aliyokumbwa na ugonjwa wa kupinda. Sasa huyu ana safura na inamtafuna kwa siku kadhaa, na anahitaji kupata uponyaji, anahitaji kupata faraja, anahitaji kuwa katika hali ya furaha na amani ya kawaida ili aonje furaha ya maisha yake kwa kadiri Mwenyezi Mungu anavyompangia. Sasa anakutana na Mwenyezi Mungu. Mungu anamtendea mambo matatu. Jambo la kwanza, Mungu anamshika. Jambo la pili, Mungu anamponya. Na jambo la tatu, Mungu anamtuma, anamwambia aende zake. Mambo haya yote yaliwezekana kwa sababu ya uthubutu wa huyu ndugu ambaye alikuwa na shida. Lakini haukuwa uthubutu kwa wengi waliokuwa wanamzunguka kwa sababu ya sheria na taratibu. Ndugu huyu angebaki na misimamo ya kiburi katika sheria na taratibu, ama misimamo ya kung'ang'ania sheria na taratibu, asingeruhusu Mungu kumshika. Na Mungu asingemshika, asingepata faida ya kupata uponyaji. Na kama asingeponywa, pengine pia asingeelewa Mungu anataka afanye nini hasa katika maisha yake. Ndugu anathubutu kwenda kinyume na sheria na taratibu na anatendewa hayo makuu na Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu walionung'unika kwa sababu ya huo wema ambao Mungu alimtendea. Basi Mwenyezi Mungu anamkumbusha, kama tunafanya jambo jema, tuna sheria na taratibu njema, zilenge katika ustawi wa jamii na sio kudidimiza jamii. Kama tunaonja sababu ya kuweza kusaidia wanyama ili waweze kustawi katika maisha yao, basi tuone pia sababu ya kuweza walau kurekebisha kidogo taratibu na sheria kwa kuvumiliana, ili mwanadamu aweze pia kustawi ndani ya jamii. Mpendwa ndugu yangu, changamoto ninayoiona katika jamii zetu nyingi ni pale ambapo tunaposongwa na kanuni na taratibu za kijamii, ama kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe ndani mwetu na kushindwa kujifunua katika udhaifu wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kutushika, ama sisi tumjongee kumshika Mwenyezi Mungu katika neema na rehema zake. Lakini pia kila mara tunapoguswa na Mwenyezi Mungu, mathalan katika nguvu ya masakramenti, hasa sakramenti ya upatanisho, wakati fulani tunapata uponyaji na tunaupoteza huo uponyaji mara, kwa sababu tunafuata mondoleo la dhambi na mara tu tunaingia katika shida ya hatia ya dhambi. Na kwa mantiki hiyo tunashindwa kuwa mitume, tunashindwa kutendea kazi ama kutendea haki ubatizo wetu. Kumbe kila mara tunapojiachia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anapotugusa, Mungu anatuponya Kwa kushiriki masakramenti tunapona kwa masakramenti kadha wa kadha, ila baada ya masakramenti tunatumwa pia kwenda kumtangaza huyo Mwenyezi Mungu anatutendea huo wema. Ndio maana Mungu alipomponya huyu ndugu akamruhusu aende zake, yani aende akatangaza wema na sifa ya Mungu. Jipime, ni mara ngapi Mungu amekutendea wema nawe umetangaza huo wema na sifa ya Mungu katika maisha yako. Bado tuna nafasi katika maisha, hata kama tukutenda vema, basi Mwenyezi Mungu leo aendelee kutugusa, aendelee kutuponya, na sisi tuweze kuitikia huo wito wa Mwenyezi Mungu wa kwenda kwa ndugu zetu kuwatangazia habari njema. Tumsifu Yesu Kristo.